Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan وهداه إلى اليقين وشرفه بالعقل والنطق على سائر الحيوان، وأوضح له دلالة ليستضيء بها على حل المشكلات من علوم الأكوان، وسخر له الملائكة والكواكب والجان، سبحانه الواحد المنان. Mtume ambaye aliyosema bakhili ni mtu ambaye anapomsikia mtume anatajwa, yeye hana mpango wa kumsalia Bwana Mtume Muhammad. Tumsalieni Bwana Mtume Muhammad. Na ndiyo mtume ambaye aliyosema bakhili yoyote hana fursa ya kupata angalau harufu ya pepo ya Allah, huyo hawezi kusikia angalau harufu ya pepo ya Allah. Bwana Mtume Muhammad. Sasa afadhali kidogo, semeni la ilaha illa Allah. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, nasi tumepata fursa kuhudhuria hapa katika Markazu Safina. Yani jina tu lenyewe pekee ukilisikia linakuashiria nini kinakuja. Semeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Au meli. Sikiliza maneno ya mmoja katika ahlul falasifa, katika wataalamu wa masala ya falsafa na katika wataalamu katika ilmu al-mantiq. Yeye anasema al-aqilu man yad'u qariban au safinata ya'bur biha an-nahra, mwenye akili timamu ni mtu ambaye anaandaa jahazi maalum, jahazi ambalo litakalomvusha katika mto wa matatizo, shida, dhiki na mashaka ya aina mbalimbali. Semeni la ilaha illa Allah. Sasa leo tuko Markazu Safina, Mwenyezi Mungu atuvushe na atuondoshee mashaka na shida na dhiki za aina mbalimbali. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Biidhnillah, Allah tabaraka wa taala ajalie kila la kheri. Kwani kuna jambo kubwa la watoto mayatima, na hili ni jambo adhimu mno, na ni moja katika jambo ambalo limenipelekea nami niweze kuhudhuria hapa, kwa sababu hili ni jambo muhimu sana sana sana. Al-Akh Sheikh Sabas Al-Kubra kazungumza jambo moja kubwa la bwana mkubwa huyu Uwaisul Qarni, nami nitakwenda kumzungumza al-Imamu Shafi'i kuhusiana na watoto hawa. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Kama kuna siku ambayo nyinyi mmehudhuria katika sehemu ambayo ilikuwa bora, basi hii ni sehemu bora zaidi, na siku ya leo ni sehemu bora zaidi, na siku ya leo itakuwa na manufaa zaidi, lakini kadhalika siku ya leo itakuwa na neema zaidi. Ya bwana mkubwa Imamu Shafi'i, alafu kadhalika na ndipo nitakuwa namalizia mada yangu kwa siku ya leo. Semeni inshallah. Ndugu yangu, naamini mimi na wewe sote tunayo mioyo, kweli si kweli? Kila mmoja ana moyo, si ndivyo? Na kila mmoja ili awe hai lazima moyo uwe unapiga, si ndio? Mapigo ya moyo lazima yaende sawa sawa, si ndio? Tunakuwa sawa? Sasa hayo mapigo ya moyo, msikilize Imamu Shafi'i yeye anasema nini, alafu mimi na wewe tujiulize, tuwaone watoto mayatima hawa ni watu muhimu zaidi kuliko tunavyofikiria. Semeni la ilaha illa Allah. Kusoma katika Diwanu Imam Shafi'i, Imamu Shafi'i anasema Daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani farfa linafsika qabla mautika dhikruha fadhikru lilinsani umrun thani. Semeni la ilaha illa Allah. Haya ndiyo maneno ambayo najengea mada yangu na ndiyo namalizia mada yangu. Naamini baada ya hapo kila mmoja ataona umuhimu wa hali ya aina yake kwa watoto hawa mayatima, na Allah tabaraka wa taala atakwenda kutupa tunayotamani katika khairat, tunayotamani katika faraja, tunayotamani katika raha biidhnillahi alkarim, iwapo tutawashika vyema watoto hawa mayatima. Semeni insha Allah. Sasa anasema Imamu Shafi'i, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu, haya mapigo ya moyo ya kila mmoja katika sisi wanadamu, fahamu hayo mapigo ya moyo yanayopiga kwako wewe, yanayo maneno yanasema, yanakwambia maneno muhimu na yanakuhitaji kuwa katika maandalizi muhimu. Sikiliza maneno gani yanasema mapigo ya moyo. Yanasema innal hayata daqaiqun wa thawani, hakika uhai unaouona leo, unaweza kufanya shughuli zako ukaenda huku na kule, basi mapigo ya moyo yanakwambia hakika ya uhai na maisha ni sawasawa na dakika na sekunde zinazohesabika. Semeni la ilaha illa Allah. Yaani uhai wako unavyouona ni sawa na madakika na sekunde zinazohesabika. Katika mazingira kama hayo, moyo unasema maneno haya, nawe unakuhitaji kutafakari na kuzingatia katika maneno haya. Sasa baada ya kusema hivyo, sikiliza nini inatutanabaisha. Moyo unakutanabaisha kitu gani ili wewe uone umuhimu wa siku ya leo, ili wewe uone umuhimu wa watoto mayatima, na sote mimi na wewe tuwashike kwa mikono miwili hawa watoto, na insha Allah makubwa yanakwenda kujiri kwa huruma na utukufu wake Allah. Semeni insha Allah. Anasema farfa linafsika qabla mautika dhikruha fadhikru lilinsani umrun thani. Anasema bwana mkubwa Alimamu Shafi'i, moyo unakwambia wewe mwanadamu, farfa linafsika qabla mautika dhikruha, tengeneza CV zilizokuwa nzuri, tengeneza historia iliyokuwa bora, tengeneza mazuri kwako wewe mwanadamu kabla ya kufa kwako. Matendo mazuri, jitengenezee matendo ambayo yatakayokufanya kuwa mtu bora kabla mauti, kabla ya kufa kwako. Kwa nini? Akasema fadhikru lilinsani umrun thani, kwani kule kutajika kwa mwanadamu baada ya kuwa yeye amekufa ni sawa na kuwa hai tena kwa umri wa pili. Semeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Mimi na wewe tuulizane, nani ambaye anatamani na anataka baada ya kufa kwake umri wake wa pili awe anatajika kwa mambo machafu na mambo maovu? Yupo anayetaka? Tuwalee sana hawa watoto mayatima, Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri, kwani kule kutajika kwa mazuri, utajike siku moja wewe uliwafadhili yatima, siku moja ulishirikiana na Markazu Safina katika kuwajali mayatima, siku moja ulishirikiana na Markazu Safina katika kuwafanya yatima wapate faraja na furaha. Basi fadhikru lilinsani umrun thani, kule kutajika vema kwa mwanadamu ni sawa na kuishi tena kwa umri wa pili baada ya kuwa umekufa. Semeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Naamini sasa biidhnillah, wewe ambao moyo wako unapiga na mapigo ya moyo yanasema maneno haya, utakuwa tayari kushiriki 100% katika sala zima la kuwalea watoto yatima. Tusemeni insha Allah. Nani na nani anasema mimi niko tayari jambo hilo? Mkono juu, tusemeni la ilaha illa Allah. Namalizia maneno ya mwisho. Mmoja katika ulama anaitwa bwana mkubwa Muhammad Tulaitali. Huyu bwana anasema khudh min shababika qabla alharami waladam wabadir bitauba qabla alfuti wannadam wa'lam biannaka majziyun wa murtahinun wahdhar zallata alqadam. Sikiliza maneno haya, Alafu wewe jitafakari hapo ulipo, jiulize mara mbili mbili, je, nimefanya nini? Ninafanya nini? Nitafanya nini? Nitatajwa kwa jambo gani? Na je, mimi nitabaki kuwa katika jamii yangu katika hali ya aina gani? Mmoja katika wanachuoni anaitwa Al-Qadhi Ibn Abi Asrun, naye anasema maneno makubwa. Kabla sijafasiri maneno ya bwana mkubwa Muhammad, huyu bwana anasema mata qaumun wama matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatun. Sikiliza maneno huyu bwana anasema mata qaumun, kuna watu wamekufa, wama matat makarimuhum, lakini yale makarimu yao, ubora wao, utukufu wao unaendelea kuishi, bado upo hai, haujafa utukufu wao. Leo wewe unashiriki katika jambo la kuwatetea na jambo la kuwatazama, jambo la kuwalea watoto yatima. Fahamu ya kwamba hata ukifa leo hii, fahamu ukarimu wako utaendelea kuishi na utabaki kuwa hai biidhnillah tabaraka taala. Semeni inshallah. Lakini wamata qaumun wa hum fi nnasi wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatun, na kuna watu wengine wanaishi, wapo hai, wana mapesa, wana maisha mazuri, hawana mpango wa kuwatazama watoto yatima, na hao tunasema wanaishi mfano wa watu ambao waliokufa katika ardhi hii. Maana yake baada ya kifo chao hawatatajika isipokuwa kwa maovu, na wale ambao wanafanya haya wao watakuwa wanatajika kwa mambo mazuri biidhnillah. Semeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Man akhadha luqmatan fa'ataha al-yatim, yoyote yule ambaye atakayechukua kiasi cha kipande kidogo cha mkate akampelekea mtoto yatima, basi Allah tabaraka wa taala mtu huyo hawezi kumwacha, lazima naye atamfariji kwa aina tofauti tofauti za faraja. Lazima ufarijiwe, lazima Allah akupe faraja, lazima Allah akunusuru, lazima Allah akuondoshe maradhi. Nitamalizia kwa mkasa mmoja umetokea katika ardhi ya Denmark. Mkasa huu umeshangaza umma. Mkasa huu mpaka leo bado ya watu wanaingia katika Uislamu kutokana na mkasa huu adhimu. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa A'jazul Quran kilichoandikwa na Dr. Abdul Hamid Zindani, ameeleza kwa ufasaha katika hali za namna hii. Katika ardhi ya Denmark kuna mtu mmoja, yeye alikuwa na maradhi, ameumwa, akawa na maradhi ya kansa ya ini, maradhi ambayo madaktari wakasema imefika katika darajatul akhira, kwa maana katika hatua za mwisho, kiasi ambacho uwezekano wa kupona kwake hakuna kitu cha namna hiyo, lazima afe. Akaenda hospitalini akafanyiwa vipimo, madaktari wakasema huyu bwana lau kama ataishi kwa muda mrefu basi ni katika masiku 14, kwa maana wiki mbili tu. Madaktari wanasema huyu bwana kama ataishi masiku mengi basi ataishi siku 14, kwa maana wiki mbili. Baada ya hapo tunamkosa katika ardhi hii. Nataka uone ubora wa hichi ambacho nyinyi mnakuja ukifanya hapa siku ya leo, ubora wa ile ambalo nyinyi tumekusanyika hapa, ubora wa ile ambalo naamini kadhalika hata yale mazito yetu yanakwenda kutuondoka biidhnillah. Semeni inshallah. Some Dr. Abdul Hamid Zindani katika kitabu chake Ajazul Quran, miujiza ya Quran. Huyu bwana anasema baada ya kupimwa na madaktari wakamhakikishia ya kwamba baada ya wiki mbili lazima afe. Huyu bwana akaona kama hivi ndivyo ilivyo, kuna watu wananidai amana zao, ngoja niende nyumbani, na nikifika nyumbani nimwite kila mmoja anayenidai amana yake niweze kurejesha amana zao, nami nikae nisubirie siku yangu ya kuondoka katika ardhi hii. Yule bwana kaenda nyumbani kafanya alichofanya, lakini baada ya kutoa amana ile, madaktari wakamwambia urudi tukupe dawa kwa ajili ya kupunguza punguza maumivu ili ukifa ufe vizuri bila kuwa na maumivu makali. Wakamwambia hivyo madaktari. Yule bwana kafanya jukumu lake. Baada ya hapo akaondoka sana, rudi hospitalini. Anafika njiani akakutana na mama mmoja. Mama huyo akamwambia, Ewe ndugu yangu, ya hadha, ewe fulani, na kuomba hawa nilokuwa nao ni watoto yatima, ni watoto ambao wamefiwa na wazazi wao, nami nikiwa kama mlezi wao sina chochote, napata shida, napata tabu katika kuwalea hawa. Kama angalau tutapata angalau kipande cha nyama nikawachemshie hawa watoto waweze kula, na malipo yako yatakuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Yule bwana aliposikia maneno yale, anaumwa, hali yake mbaya, amethibitishiwa kufa baada ya wiki mbili, akasema kuna haja ya kuwasaidia watoto hawa. Akamchukua yule mama akaenda naye mpaka katika bucha, akamwekea oda pale, akalipa kwa muda wa mwaka mzima, awe anakwenda kuchukua kilo 3 za nyama kila siku iendayo kwa Allah, wakati yeye anatarajia siku yoyote huyu bwana katika masiku 14 atakuwa ameondoka duniani. Baada ya kufanya tukio hilo, huyu bwana kilichotokea kwake, ametoa ile kisha akaweka nia, akasema nimewahi kusikia katika mafundisho ya Kiislamu bwana mtume wao, kwa maana mtume wa Waislamu, yeye wakati huu jamaa bado hajawa Muislamu, anasema ya kwamba mtu anapotoa sadaka iliyo bora zaidi kwenda kwa watoto yatima na akaweka nia ya maradhi aliyokuwa nayo, basi hii inawezekana ikawa inamponya maradhi. Yeye akasema na mimi najaribu nione yanayofundishwa katika Uislamu ni maneno ya kweli au ndio yale yale tunayofahamu siku zote. Basi yule bwana akafanya vile, kaondoka sasa pale, anakwenda hospitalini angalau apewe dawa za kupunguza punguza maumivu, wakati anasubiria siku ya kuondoka kama walivyomhakikishia madaktari, akizidi sana ni ndani ya masiku 14, kwa maana wiki 2 awe ameondoka katika ardhi hii. Semeni la ilaha illa Allah. Anafika hospitalini, faraa tabibuhu anna wajhahu taliqa. Cha ajabu yule daktari ambaye alomwambia aje afike pale, cha ajabu anatazama katika uso wake, anaona uso wake umekunjuka, uso una furaha, uso una bashasha. Anamuuliza unajisikiaje? Anasema wallahi nasikia kwamba maumivu yamenipotea. Daktari anamchukua anakwenda naye, anamfanyia vipimo. Vipimo vinasema huyu bwana hana maradhi ya kansa, kana kwamba hakuwahi kuugua hata siku moja. Msome Dr. Abdul Majid Zindani katika kitabu chake kinachoitwa A'jazul Quran, miujiza ya Quran, ameeleza mkasa huu, na ndio ikawa sababu ya huyu bwana kutamka shahada na kuamini ya kwamba yaliyosemwa na mtume wetu Muhammad, iwapo utakuwa na yakini na imani thabiti, wewe unakwenda kufanikiwa biidhnillah. Semeni inshallah. Nami nasema nani na nani anatamani leo yale mazito yake, maradhi yake aweze kumwondoka mkono juu. Mimi nasema tuwale sana hawa watoto yatima. Naamini wewe hata kama una mazito ya namna gani, leo tunakwenda kumaliza mashaka yetu biidhnillahi karim inshallah. Nafikiri mpaka hapa itakuwa inatosha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.